Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Ni kwamba kwa muda mrefu sana tulikuwa tunaona kwamba wawili hawa bwana walikuwa wapo, of course tunajua kabisa kwamba kulikuwa kuna sintofahamu kati yao, yani kulikuwa kama vile kuna ugomvi kati yao, lakini still walikuwa wapo, hawajawahi kuonyesha hilo live kupitia mitandao ya kijamii. Mara nyingi tunamuonaga sana Harmonize anamuimba au anatuma mafumbo kupitia katika nyimbo zake ambazo anaimba, lakini pia vile vile Diamond Platnumz na yeye pia huaga anafanya hivyo hivyo. Lakini sasa kama unakumbuka vizuri, ni kwamba kwa muda mrefu sana wawili hawa bwana walikuwa wanataka kusettle hii bifu. Yani Harmonize ni kwamba tokea mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa aliahidi kwamba hataki tena, hataki chochote kile, ni kitu chochote kile negative kati yake yeye na Diamond Platnumz, na akamappreciate kwamba amemsaidia, amemtoa, amemtambulisha kwa Watanzania kupitia kazi yake ya muziki na vitu vingine kama hivyo. Lakini ni kwamba kuna issue fulani hivi imejitokeza ambayo kiukweli hii inaonyesha kabisa kwamba mambo sio mazuri au mambo yamezidi kuwa mabaya kati yao, na watu wengi sana wameanza kujiuliza kwamba kwa nini Harmonize amefanya hivi leo na sio siku hizi zote ambazo zimepita. Tokea Harmonize ajitoe katika lebo ya Wasafi ni kwamba alikuwa bado, ukipita katika page ya Harmonize ya Instagram, ukiangalia pale katika sehemu ya following, yani watu ambao Harmonize amewafollow, lazima utakutana na Diamond Platnumz. Yani Harmonize alikuwa amemfollow Diamond Platnumz. Lakini sio hivyo tu, pia vile vile Diamond Platnumz na yeye pia ukienda katika page yake ya Instagram ukiangalia katika upande wa following, yani watu ambao yeye Diamond amewafollow, unakutana na Harmonize Konde Boy. Yani ina maana kwamba Diamond alikuwa pia amemfollow Harmonize. Sasa ghafla tu ni kwamba siku hii ya leo bwana, watu wamepekua pekua wamekuta kwamba Harmonize amemunfollow Diamond Platnumz. Sasa hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wamejiuliza sababu ni nini, na leo sababu tunayo, sababu haswa halisi kabisa ya Diamond au Harmonize kumunfollow Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram. Sababu tunayo hapa, na leo nataka tukuambie kwamba nini hasa kimesababisha hayo yote. So kwa haraka haraka lazima utajiuliza kwamba kuna nini, kwa sababu kama walikuwa kila mtu alikuwa amemfollow mwenzie, yani Diamond alikuwa amemfollow Harmonize na Harmonize pia alikuwa amemfollow Diamond. Sasa kwa nini? Ina maana kwamba kila kitu ambacho analichokuwa na posti Diamond, Harmonize alikuwa anakiona kwa sababu alikuwa of course amemfollow, yani alikuwa anakiona kiurahisi zaidi. Sasa ukiona mtu amemfollow mwenzie hivi ghafla, it means kwamba kuna kitu labda Diamond amekiposti, Harmonize labda hajapendezwa nacho, ndo maana akamunfollow. Kwa hiyo tukapita faster kabisa katika page ya Diamond Platnumz, tukaangalia pale kitu gani ambacho Diamond ameposti, lakini hakuna chochote kile kibaya au ambacho kiko offensive kwake Harmonize kiasi kwamba amue kumunfollow. So watu wengi sana wameshangaa kwa sababu tumepita katika picha nyingi tu za hivi karibuni ambazo ameziposti Diamond Platnumz, na pia vile vile tumepita mpaka kwenye caption, tumeangalia picha, tumeangalia na caption ambazo ameziposti Diamond Platnumz. Ni kwamba siku hizi bwana Diamond akiposti picha zake huaga haweki caption, lakini akiposti video of course huaga mara nyingi ni video kwa ajili ya promotion ya kitu fulani, labda ni nyimbo au kitu kingine, lazima huaga anaweka caption, lakini hakuna caption yoyote ile mbaya ambayo inaweza ikasababisha mtu mzima Diamond Platnumz akawa kama vile amemkera Harmonize kwa namna moja au nyingine, kiasi kwamba Harmonize akaamua kumunfollow. Lakini sasa inasemekana kwamba kama unakumbuka vizuri, album ya kwanza kabisa ambayo aliiachia Harmonize Konde Boy bwana ni album ambayo ilifanya vizuri, ilikuwa inafahamika kwa jina la Afro East, na kipindi kile ndio kipindi cha mwanzoni kabisa ambapo Harmonize alikuwa amejitoa katika lebo hii hapa ya Wasafi ambayo iko chini ya management yake yeye Diamond Platnumz akiwa kama CEO wa lebo hiyo. Lakini pia vile vile ni kwamba ukiachana na hilo, ni kwamba pia vile vile bwana Diamond Platnumz ni kwamba alimsupport, ilikuwa kama surprise Harmonize alivyotoa album ya Afro East, Diamond aliposti na pia vile vile akawa anamtakia kila la heri na vitu vingine kama hivyo. Hicho kilikuwa kimoja kati ya vitu ambavyo vilishangaza watu wengi sana. Lakini this time around ni kwamba Diamond bwana hajafanya hivyo, ameuchuna kitu ambacho kinaonyesha kama vile hataki kabisa mafanikio ya Harmonize Konde Boy, na ndio maana inasemekana kwamba Harmonize akaona hakuna haja ya kuwepo na Na interaction kati yake yeye na Diamond katika social media, ikabidi amunfollow on the spot. Kama unakumbuka vizuri, of course, basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba Diamond aliposti album ya HARMONIZE ya Afro East, lakini hii hapa hajaiposti. Sasa hatujajua sababu ni nini, lakini ndo hivyo sasa tumeshangaa pia kuona ghafla na HARMONIZE pia amemunfollow. So page nyingi sana zimeandika kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa inaitwa Bongo Trending wameandika kwamba bwana rasmi HARMONIZE kaamua kumunfollow Diamond Platnumz, huku Diamond Platnumz bado kaendelea kumfollow HARMONIZE. Pia vile vile sio page hiyo tu peke yake, hiyo habari ni kwamba imesambaa katika kila page. Karima Story naye pia amefanya the same thing kupitia kurasa wake wa Instagram, naye pia ameandika kwamba tayari HARMONIZE ameamua aache unafiki, kama hawaongei haina haja ya kuendelea kufollowana. Alafu akasema kwamba watu mtaongea sana, ameandika hivyo. Pia vile vile kuna page nyingine hapa inaitwa Mamlicho, huyu ameandika kwamba bwana haya Hamo kamaliza kazi kumunfollow Diamond, wakati huo bado Diamond yeye amemfollow kijana bwana. Hiyo page, yani hii habari ni kwamba imesambaa sana. Pia vile vile Nikki ameandika kwamba bwana hatimaye HARMONIZE amemunfollow Diamond. Na pia kuna page moja kubwa tu hapa imeandika kwamba bwana msanii HARMONIZE amemunfollow msanii mwenzake anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz, lakini Diamond yeye bado hajamunfollow HARMONIZE. Sasa watu wamekuwa wanajiuliza, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinasemekana kwamba imepelekea hicho kitu kutokea ndo hicho nilichotoka kukwambia. Na pia vile vile bwana, kuna watu wengine wameendelea kumtetea Diamond, wamedai kwamba kama mnakumbuka vizuri ni kwamba Aslay na yeye pia alimunfollow Diamond Platnumz. Kama unakumbuka ni kwamba baada ya kundi la Yamoto Band kuvunjika, watu waliparaganyika, tunaweza kusema hivyo, na kila mtu alishika njia yake, na kulikuwa kuna tetesi kwamba Diamond Platnumz alikuwa anataka amchukue Aslay amweke Wasafi, lakini kuna vitu ambavyo vilitokea, mambo ya kwenda sawa, Diamond akamchukua Mbosso na hiyo ikaleta ugomvi fulani hivi low key, yani kwa kama kuna bifu fulani hivi ambalo lilikuwa liko chini ya kapeti kati ya Mbosso, kati ya Aslay na Diamond. So Aslay alimunfollow Diamond Platnumz on the spot, lakini Diamond yeye bwana bado amemfollow Aslay mpaka hii leo. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea pia, lakini all in all ni kwamba kila mtu of course amekuja kuweka maoni yake. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimewekwa hapa na watu. Kuna mtu hapa anaitwa Juma Lokole amesema bwana mwambie afute na tattoo, alafu akacheka sana. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Richie Michael amesema kwamba bwana ana haki amunfollow jamani, maana anashindana na mtu kila siku, anaona mwenzio anafanikiwa kwenye mambo, wewe unasifiwa na peji za udaku na kina Mwijaku. Ameandika hivyo. Mtu mwingine huyo amekuja kucomment hapa. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa huyu hapa anaitwa Salma HG 91 amesema kwamba sasa alikuwa anaogopa nini muda wote huo? So ni kwamba comment bwana ni nyingi sana, nikisema nisome zote zitakuchosha, lakini kama ukiwa mdau weka maoni yako katika comment section. Na pia unazungumziaje swala hili lililotokea baada ya HARMONIZE ghafla tu kumunfollow Diamond Platnumz, lakini Diamond bado amemfollow HARMONIZE? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.